Biashara kwa kushirikiana na LEPOA. LEPOA ni taasisi ya utafiti ya masuala ya uchumi na maendeleo. Imeandaa kongamano la 25 la kitafiti litakalofanyika tarehe 10 Novemba mwaka 2021. Kongamano hili linalenga kuchochea na kukuza mijadala ya kisera na utafiti kuhusu viwanda na biashara kama sekta muhimu ya kuharakisha ukuaji wa uchumi na kichocheo cha mabadiliko ya kimuundo. Mabadiliko ya muundo wa uchumi ni nyenzo muhimu katika kutengeneza ajira zinazohitajika kwa vijana, kupunguza umaskini na kuimarisha ustahimilivu wa kiuchumi dhidi ya majanga mbalimbali. Kongamano hizi za kitafiti zinazoandaliwa na LEPOA na kufanyika kila mwaka huwakutanisha watafiti wabobezi, watunga sera, washirika wa maendeleo, azaki ambazo ni taasisi za kiraia, sekta binafsi na wasomi kutoka taasisi za elimu ya juu nchini na nchi za nje ili kujadili masuala ya maendeleo. Matokeo ya tafiti kutoka kwa watafiti waliobobea ili yasaidie kuboresha sera na kuchangia katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa umuhimu wake mkubwa kabisa, mtu muhimu ambaye ataongoza kongamano hili ama mzungumzaji mkuu atakayetuongozea kongamano hili baada ya kuwa limefunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa ni Profesa Justin Yifu Lin. Huyu ni mwanauchumi mashuhuri wa kimataifa. Profesa Lin ni mwanzilishi wa taasisi ya msingi mipya ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Peking nchini China, na amewahi kuwa mchumi mkuu wa Benki ya Dunia.
Sekta ya viwanda na biashara duniani ndizo sekta ambazo mataifa makubwa, mataifa yenye mafanikio makubwa, Marekani, nchi za Ulaya Magharibi, China, Taiwan, maendeleo yake makubwa na ukuaji wa uchumi wake na uhimilivu umetokana na sekta hizi mbili. Kwa hiyo kama alivyosema Katibu Mkuu, sisi pia tumewekeza nguvu sana za kitafiti na tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa sana ambao tunapata kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, na tunaamini kabisa kwamba maendeleo ambayo yanaendelea kupatikana katika sekta hizi ndiyo ambayo yamechagiza uhimilivu wa uchumi wa Tanzania. Biashara duniani ushindani wake ni mkali kweli kweli. Sasa hivi tunashindana, kila nchi inataka kupata wawekezaji, kila nchi inataka kuzalisha bidhaa, na sisi kama Tanzania tuna rasilimali nyingi sana, mali za asili ambazo hatutaki tena nchi iendelee kuziuza kama malighafi. Tunataka tuzifanyie, tuziongeze thamani na kuweza kuimarisha wingi wa viwanda vinavyokuwa na kuweza kuajiri nguvu kubwa ya vijana tulionayo hapa Tanzania.